Young Africans Sports Club leo rasmi wameanza tizi la nguvu kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2022 23 24 ambao utaanza mapema sana. Mambo yako hivyo, na of course Young Africans wao tayari wamekwisha anza tizi la nguvu. Simba hao wameelekea pale nchini Uturuki na vitu kama hivyo, lakini Young Africans wapo hapa hapa na vitu kama hivyo. Sasa kulikuwa na taarifa nyingi, taarifa pia ambayo nimekuwasilishia siku ya leo kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Dalili moja wapo inaonyesha, lakini nyingine ni kuhusiana na kocha wa fitness kocha wa klabu hii ya Young Africans. Kulikuwa na taarifa kwamba anaondoka kutokana na mkataba wake kuweza kumalizika. Sasa ukitazama kwenye tizi ambalo wanalipiga Young Africans, kuitazama kwa uzuri sana hautoweza kumuona Fiston Kalala Mayele kwenye picha zote na video ambayo nimeitazama. Fiston Kalala Mayele bado hajaanza kujifua kuelekea katika mchezo ujao, yani hayupo kwenye kile kikosi ambacho kimeanza maandalizi rasmi ya msimu ujao. Nimemtazama mshambuliaji ambaye yupo mwana mkubwa Clement Mzize, lakini pia nyota kimataifa kutoka pale Zambia Musonda yupo na wengineo kibao wapo, lakini Fiston Kalala Mayele hayupo, na kulikuwa na taarifa kwamba amepewa siku 5 kwa ajili ya kujiandaa ama kuona namna gani ambavyo ataamua kubaki ndani ya klabu ya soka Young Africans ama kukubali ofa ambayo amepewa na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club ili aendelee kubaki ndani ya klabu hii ya Young Africans Sports Club. Kwingineko ni kuhusiana na kocha fitness coach wa klabu ya soka ya Young Africans Helmi Gueldich ambaye ni raia pale pale nchini Tunisia. Kulikuwa na taarifa ya kwamba kocha huyu ataondoka kulingana na mkataba wake kuweza kumalizika basi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, kwamba tayari amekwisha kumalizana na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Taarifa zilikuwa hivyo, na of course kwenye video ambayo ukitazama kupitia Yanga TV hautamuona kwenye eneo lake ambalo huwa analitumia kuwanoa wachezaji kwenye upande mzima wa viungo na vitu kama hivyo. Hatimaye ni mtu mwingine ambaye anawaongoza wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo dalili zinaonyesha kwamba Helmi ameondoka pamoja na Fiston Kalala Mayele, sintofahamu imeingia ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Chochote ambacho kitaajiri ama taarifa rasmi ikitolewa, sisi tupo hapa tutakufahamisha.